Nyamagana. Jioni ya leo majira kati ya saa 1 mpaka saa 1:30 tumepokea taarifa ambayo si taarifa nzuri ya ajali ya moto katika jiji letu la Mwanza, katika eneo hili ambako tupo, ajali ya moto ambayo imesababisha mali za baadhi ya wafanyabiashara waliokuwa wakitunza bidhaa zao katika eneo hili zikawa zimeteketea kwa moto. Kwa kweli mimi binafsi, mkuu wa wilaya Nyamagana na wajumbe wenzangu wa kamati ya usalama, na kwa niaba ya viongozi, watendaji na wananchi, nichukue nafasi hii kuwapa pole sana wananchi wa eneo hili waliopata majanga ya moto. Mwezi huu na mwezi uliopita kwenye wilaya yetu haukuwa mwezi mzuri, kwa sababu tulipata changamoto ya majanga ya moto katika maeneo haya mawili na hili leo ni la pili. Ni jambo ambalo ni la kusikitisha kwa sababu ni jambo ambalo hatukulizoea. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapa pole wananchi wote walioathirika, lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru vyombo vyote vya usalama, jeshi la zimamoto, kamanda wa zimamoto wa mkoa, kamanda wa zimamoto wa wilaya Nyamagana na Ilemela, RPC, kamanda wa jeshi la wananchi, kamanda base na viongozi mbalimbali, SGR, upande wa airport, upande wa MWAUWASA, kwa namna ya kipekee ambavyo mara tu tulipowapa taarifa walifika kwenye tukio mara moja. Kusema ukweli, kama wasingekuwa na weledi na kusema ukweli, kama wasingekuwa na vifaa, pengine tulikuwa tunaongea mengine, lakini kwa sababu tu mara baada ya kutaarifiwa walijiandaa kikamilifu, na kwa sababu muda wote huwa tuko standby, walifika hapa na kuhakikisha wanaudhibiti moto, na hivi ninavyoongea tuko hatua za mwisho kabisa kumalizia, na ninachomshukuru Mungu kwamba moto umebakia kwenye eneo lile lile ambapo umetokea, haukuweza kuleta madhara katika maeneo mengine. Tunamshukuru Mungu kwa sababu eneo hili ambalo tupo ndiko senta, ndiko uchumi uliko. Kuna mabenki hapa, kuna mahoteli hapa, kuna majengo mbalimbali ya serikali yako hapa, NSSF, SSF na mataasisi mbalimbali ya umma, lakini vile vile ndio senta, lakini pia kuna vituo vya mafuta hapa hapa katikati ya mji. Kwa maana yake kama tusingeweza kudhibiti moto ukashika katika maeneo ambayo ni matenki ya mafuta, pengine ingekuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana makamanda hao kwa kazi kubwa njema waliofanya. Niwashukuru watumishi wote wa serikali, ikiwemo mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda kwa maelekezo yake, utayari wake. Kusema ukweli, hapa tulipofika ni yeye ndiye aliyeelekeza kwamba moto huu tuhakikishe tuna udhibiti na uleti madhara katika eneo lolote.